Mengi yamesemwa na wageni wetu, wazee wetu, natambua ule uwepo wa wazee wetu. Haya yaliyosemwa ndio ukweli usiopingika ambayo yapo ndani ya kata ya Mjawa. Mheshimiwa Mbunge, tukuhakikishie wana Mjawa, tunaendelea kukuondolea kila aina fitina kwenye kata ya Mjawa ili tubaki salama, kwa sababu yeye mwenzetu ambaye umetushika mkono. Mheshimiwa Mbunge, historia kubwa kata Mjawa umeandika na wengi wamesema, siwezi kuyarudia, lakini na mimi niungane na wenzangu wana Mjawa tukuhakikishie wana Mjawa hatuwezi kutupa hadi pale wewe mwenyewe utakaposema unaenda kutangaza ukomo wa kuwa mbunge wa jimbo hili la Kibiti. Tunasema haya kwa sababu wewe umekuwa unatushika mkono na sio Mjawa, ni wanakibiti kwa ujumla. Mimi ni mshiriki mzuri na rafiki mzuri wa kata zote 16 kwenye jimbo hili. Na mimi nikwambieni, ndio maana mnakuta kwa mara nyingi nikiwa na jambo nakimbiliwa, lakini leo Mheshimiwa Mbunge niseme wewe ndio role model wangu. Yote haya bila wewe singefika hapa nilipo. Mheshimiwa Mbunge, umetuunganisha wanakibiti kwa upendo mkubwa, na ndio maana unamkuta kila anayejaribu kupambana na wewe kwenye fitna, sisi tunamzuia, wewe hawezi kufikia. Mheshimiwa Mbunge, wanakibiti tumeamua, nao ndio ukweli. Weka kimya, endelea kufanya kazi, mafitina wako sisi tutapambana nao ili uweze kubaki salama. Kiongozi wetu jemedali ambaye unatosha kuendelea kutumikia wanakibiti. Katibu wangu kasema hapa, salamu nyingi za Dr. Samia wewe ndio anayekupa anatuletea, na sisi tunakupa mpelekee Mheshimiwa Rais. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie hii Mjawa ni Mjawa ya kijani.
Pia sisi Mpembeni ya toshi tunatakiwa kumuuliza, tusigombane naye. Atupe vipengele vitano ambavyo yeye anamuona Mpembeni ya toshi. Mara nyingi wao wanaosema Mpembeni ya toshi, ukiona amesimama sana, kamuomba hela ya kula au ya mtaji, kamwambia leo mimi sina, ugomvi umeshaanza. Sasa sisi hatujamchagua Mpembeni huyu kwa kutuletea riziki majumbani mwetu. Hivi tumemchagua kula kapata nyingi, atatupitia majumbani kwetu wangapi? Sisi tumemchagua kwa kutuletea maendeleo, yanaonekana yaonekana. Lakini muulize huyo ambaye yeye anasema Mpembeni yatosha, atakutajia na mtu ambaye anatosha. Mimi nikikumbuka kipindi Mpembeni walipo dasi alikuwa mbunge Ali Seif Nganda. Mimi ni katibu wa masa wa wilaya hii. Jembe hili nilikuwa mimi nikipiga simu muda mwingine ndani usapaeleweki, unaomba nje sasa. Vurugu anazozifanya sio mchezo. Sasa leo huyo tunaomtaja nani? Ana afya gani? Sasa ndo mjue hivi leo tu hata nguvu wenyewe hana. Akija sisi tunataka tumpe nini aende bungeni, aende kusaidia familia yake bila kutuletea maendeleo sisi katika wilaya hii. Mimi niwaambie hao ambao wanaojidanganya, sisi UWT tumejipanga. Sisi UWT tumejipanga na hatubabaiki wala nini. Na mtu yeyote mwanamke wa UWT kwenye wilaya hii akituletea babaishaji, nitakula naye sahani moja. Sisi nitakula naye sahani moja, kwa sababu kazi anayoifanya Twahari Mpembeni ni kubwa sana. Hatuna sababu ya kupepesa macho. Tunahitaji nini? Tunataka donga tuhangaike nalo. Sisi tulihitaji mbunge wa kutusaidia, na leo mbunge sisi tumempata. Shida iko wapi? Sasa ndugu zangu wanamjawa, mimi niendelee kuambia na kila kona nitakapofika toa nitakanyaga na nitasema maneno hayo. Nimerudi kwa ukali kwa Ruvuma Balamu. Wanaosema hakuna kusema mbunge mitano tena, sijui ni nani, uongo. Mama Chatana katuambia mbunge wako ukimwona Natasha vaa njuga toka uwanjani. CCM oye! Kwa Mpembeni wa Natasha na nampa mitano tena. Kwa mama zangu niliwaombe niungeni mkono. Huyu mbunge anatosha. Ukiona watu wanaongea maneno, wana fitina zao tu. Tuachane nao fitina zao, tuingize sisi motoni. CCM oye! Ndugu zangu, twendeni tukapiga kura za kutosha. Na safari ambayo Safari inaanza sasa. Tunajipima sasa. Vitongoji na vijiji. Twendeni tukapige kura za kutosha za hasira ili hao sasa tuwape salamu kwamba sisi tumejipanga. Mimi niseme ukweli. UWT wowote asijidanganye. Mbunge ni Twaha Mpembeni tu 25, si vinginevyo. Ila wasindikizaji tunawakaribisha. Wasindikizaji tunawakaribisha kuja kuchukua fomu, lakini fomu ya Twaha Mpembeni tutainunua sisi UWT, CCM oye. Ndugu zangu, mimi niendelee kuwakumbusha mapito ambayo sisi tumepitia wanawake wenzangu. Mkumbuke tulikuwa tunaamka asubuhi kupeleka watoto shule. Sasa hivi mashule mengi, maeneo mengi yamekaribia karibu. Tunataka nini? Ndugu zangu, tulikujaga kipindi mimi katibu wa masa wa wilaya, tulikaa kambi. Kuna shule moja pale, shule ile ilituma mitandaoni, alizalilishwa chepa wewe acha. CCM oye. Na kupeni mifano ambayo ya kweli. Maana yake kipindi kile mbunge aliyekuwa naye alikuwa hawezi kufunga naye kamba moja, na alikuwa hana uwezo wa kuweza kufanya haya mambo yote. Na nikwambia ni ukweli, kule bungeni kuna wabunge wengi sana. Sio kila jimbo linafanyika haya. Sasa leo sisi tumempata huyu, tunakuja kuongopewa na mtu anakuja nyumbani kwako, yule hafai, yule nini, mwambie wewe ndio ufai. Ukimwangalia wewe mwenyewe kiongozi, muulize ulifanya nini katika uongozi wako? Mwambie kabisa wewe ndio utoshi na ufai, kwa sababu wewe ni mbaya kutufifisha sisi maendeleo katika wilaya yetu. CCM oye. Kwa mimi niendelee kuwaomba, twendeni kujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha. Daftari litaanza tarehe 11, naamini ni kesho kutwa. Kwa vijiji na vitongoji tuhamasishane kwa wingi, tuwasaidie na mabalozi tu watu wakajitokeza wakajiandikisha. Hapa ndipo kwenye kipimo cha wilaya ya Kibiti. CCM oye. Haya tunasema tumeletewa maji, tumeletewa nini? Mama Samia anataka kuona sasa Kibiti, je, tukoje? Tunataka sisi katika mkoa tuwe wa kwanza, kitaifa tuwe katika 10 bora pale katika upigaji kura. CCM oye. Tuna kila sababu ya kupiga kura. Tuna kila sababu, vitu vingi vimefanyika. Yaani tujue wanyonge. Tujitokezeni tena kwa kujidai tukapiga kura kwa CCM. Vijiji na vitongoji vyote viwe kijani. CCM oye. Ndugu zangu, niwashukuru sana hadhara ya Mheshimiwa Mbunge. Nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Nitaongea kwa ufupi sana. Najua mmekaa hapa kwa muda mrefu na wote mlikuwa mna hamu ya kumsikiliza mbunge, lakini na mimi natamani sana uwepo wenu mliokuwa mmekaa hapa, kunivumilia mlivyokuwa mmenivumilia, na sitaki nichukue muda mrefu sana kuweza kuongea, sababu mengi ameshaongea. Kwenye vitu vya vijiji wametuambia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika jimbo la Kibiti. Wote nyinyi ni mashahidi, mnajua. Nilisoma utekelezaji wa ilani mwaka jana, niliwaambia fedha za miradi ya maendeleo ambazo zimeletwa ndani ya jimbo la Kibiti ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu 60 924.43. Baba zangu na mama zangu, fedha hizi ni nyingi kweli kweli, zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta ya afya tulipewa bilioni 4.1. Kwenye eneo la maji tulipewa bilioni 8.2. Katika miundombinu ya barabara tulipewa bilioni 10.1. Lakini sambamba na hilo, katika sekta nzima ya mambo ya elimu tulipewa fedha shilingi bilioni 8.1. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais hakuishia hapa. Leo hii ninapoongea na nyinyi, kuanzia mwaka jana tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2000 na mpaka kufikia hivi leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024, fedha za miradi ya maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais ametupa sisi watu wa jimbo la Kibiti ni shilingi bilioni 8 milioni 152 laki 8 na 38 na 99. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba fedha zote hizi ukijumlisha na zile bilioni 31, sasa tuna fedha za miradi ya maendeleo mpaka leo shilingi bilioni 39 milioni 787 laki 3 na 99 na 23,000.43. Baba zangu, hizi ni fedha nyingi sana. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia?
Wazee wangu, nataka niwaambie fedha hizi Mheshimiwa Diwani alishasoma utekelezaji wa ilani, amewaambia miradi ya maji iliyokuwa imefanyika hapa, amewaambia miradi ya elimu iliyokuwa imefanyika hapa, amewaambia katika sekta nzima ya mambo ya umeme iliyokuwa imefanyika hapa. Mimi naomba tu tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na wale wapuuzi wale ambao wanasema sijui Mjawa hawamtaki rais, Kibiti sijui na mbunge wao hawamtaki rais, waacheni, wameishiwa na sera. Jamani, mnanielewa vizuri? Wameishiwa na nini? Unajua, mtu ukishampiga kwenye siasa anakuwa sasa hana mbinu nyingine, lazima atumie propaganda. Na hizi propaganda hizi sisi tunazijibu kwa vitendo, wala tuzijibu kwa nini? Kwa maneno. Bwana Mwanza, umeelewa? Propaganda siku zote katika siasa hazijibiwi kwa maneno, zinajibiwa kwa nini? Zinajibiwa kwa vitendo. Na vitendo vizuri, namba moja, twendeni tukawachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kitendo kizuri kingine, twendeni tukamsemee Mheshimiwa Rais yale mazuri yote ambayo ameweza kuyafanya. Watu wa Mjawa, nyinyi ni mashahidi. Mlikuwa mnalia hapa hamna kituo cha afya. Mheshimiwa Rais nilienda kumwangukia. Na mimi pale bungeni najulikana ni mkorofi sana na wale mawaziri. Nikisimama watu wanasema mpembeni ukashaanza kuleta shida. Tulienda kuizungumzia kituo cha afya, fedha tukapewa shilingi milioni 500. Leo kituo cha afya kinafanya kazi. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo, tulikwenda kuzungumza kuhusiana na shule nzima ya sekondari. Nataka niwaambie shule ya sekondari imekamilika na inafanya kazi. Nani kama Dr. Samia? Tulikwenda kuzungumzia shule ya msingi. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais alileta fedha shule ya msingi ile, na mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia mgongo wake huo huo, alafu anatokea mpuzi anakuambia mbunge hampendi rais. Hao watu hao wameishiwa sana. Mheshimiwa Diwani, wewe chapa kazi, fanya kazi. Hizi propaganda hizi za kipuzipuzi wewe achana nazo. Mheshimiwa Rais katupa fedha, tumeletewa shule ya msingi nzuri ambayo iko pale hivi sasa. Mimi niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais. Baba zangu na mama zangu, mmekuja kuzungumza hapa watu wa kijiji cha Uchembe kuhusiana na swala zima la mambo ya shule, si ndio? Kwamba sasa mmejichanga changa, mmeshapata kiasi cha fedha, nataka kujenga shule. Naambia mbunge waunge mkono. Mimi natamani niwaunge mkono kwenye kuijenga ile shule. Nyinyi nataka mtafute fedha iliyobaki mlipe katika ile eneo la ardhi, kwa sababu mwenye eneo hilo la ardhi ni mwanamjawa. Sawa, nendeni mkazungumza naye. Mtakapokuwa mmekamilisha ujenzi ule, nitauanza mimi. Jamani, mmeelewa? Mtakapokuwa mmekamilisha huo ujenzi, mimi ndio nitauanza. Tumeyafanya haya kwenye kata ya Mbuchi, walikuwa hawana shule ya sekondari tangu jimbo hili lilipokuwa limeanzishwa. Nilichokifanya nilizungumza na diwani, nikazungumza na wananchi, wakawa wako tayari, wakatoa eneo. Niliwapa mifuko 300 ya simenti, nikawapa na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.